Mwajemi ameamua kulipa kisasi kwa Myahudi kwa kuishambulia Israeli. Hili ni jambo moja ambalo ni jambo zuri naweza kusema. Sijui nikwambieje. Kwa sababu ameamua kushambulia, akatumia makombora 200 kuishambulia Israeli. Na amesema ni kulipa kisasi, hasa yeye alichokidai ni kulipa kisasi dhidi ya nani? Ismail Haniyeh, ambaye alikuwa ni mgeni ndani ya taifa hili la Wajemi, alafu Myahudi alimuulia pale pale, kwa sababu kumbuke Myahudi sio mtu wa kuchezea chezea, alafu kwa teknolojia ndivyo hivyo wanavyoelewa tena Myahudi namna alivyo. Lakini basi huyu Muajemi ameamua na yeye sasa kuwa atalipa kisasi. Ni mara ya pili baada ya kile kipindi cha kwanza, baada ya kuwa Myahudi alikuwa amevamia ubalozi mdogo wa kule Syria, chini Syria. Kwa hiyo ameamua kufanya hivyo. Okay, tunasema ni vizuri kwa sababu ameamua kulipa kisasi na Mwajemi huyu ndio Mwajemi mwenyewe, makombora 200, lakini hayajaleta uharibifu wa aina yoyote ile. Sasa tunarudi hapa. Naomba leo mimi nitakuwa tofauti kidogo. Hiki alichokifanya Irani ni danganya toto. Hii ni sawa na ile tunasema baba ameamua kuwadanganya watoto. Ile baba unaenda mjini tununulie pipi, haya msijali nitakuja. Ukija baadaye watoto wamesahau. Ndicho alichokifanya Mwajemi. Ni kisasi gani unachoweza kulipa kisasi dakika 12? Kama kweli umeamua kulipa kisasi, alafu unarusha makombora ambayo Mpoke anasema makombora biskuti. Yaani dakika 12 ndio wameishambulia nini? Wameishambulia hii Israeli. Dakika 12 tu. Alafu haya makombora Marekani alikuwa na taarifa kuwa yanakuja. Ndio maana ikabidi waweke mifumo ya ulinzi pale na nini, sawa. Ehe, sijui. Sasa hiki ni kisasi cha namna gani ambacho kweli kama huyu Mwajemi ameamua kukilipa, aseme mimi nimeamua kulipa kisasi. Ni kisasi cha namna gani ambacho Mwajemi ameamua kukilipa? Unakuja kugundua hii ni danganya toto. Naomba leo mtanisamehe leo. Hii ni danganya toto. Kisasi, mtu ambaye analipa kisasi haswa na unaona kweli kisasi kinalipika, huyu sio mwingine ni mtata Vladimir Putin. Ni mwaka wa pili na miezi kadhaa, tunaelekea mwaka wa tatu, vita bado vinaendelea nchini Ukraine. Bado hii tunasema kweli Putin kweli kaamua kulipa kisasi. Sasa huyu Mwajemi, makamanda wake wameuawa. Huyu Mwajemi viongozi mbalimbali huko nini Mashariki ya Kati wameuawa. Juzi mmeona Myahudi amemuua kiongozi wa nini wa Hezbollah Lebanon, amemuua Nasrallah, ambaye sasa angalia yeah, Nasrallah huyu ndugu zanguni, leo hii Mwajemi analipa kisasi. Hiki kisasi mimi sijakielewa. Tulitegemea kisasi hiki tungesikia labda kuwa waziri mkuu wa Israel hayupo duniani. Hiyo ndo tungejua kweli Mwajemi alikuwa yuko serious kulipa kisasi. Mnakumbuka kuna siku moja niliwahi kuwaambia kuwa Ayatollah Khamenei huyu naye ni mtu wa kumwangalia sana, si mtu wa kumwamini sana huyu mwana. Huyu kiongozi wa Irani, kiongozi mkuu, maana huyu ni kiongozi wa kidini, sio mtu wa kumwamini sana huyu mzee, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea. Kwa sababu kama Ayatollah angekuwa kweli ni adui kweli wa Myahudi, unajua Myahudi anakutafuta ulipo. Wewe niambie tu pale ambapo huyu kiongozi wa Hezbollah mahali alipouliwa, kwa sababu alikuwa chini kule kwenye mahandaki, lakini majamaa wamepiga makombora mengine mpaka yana tani ngapi, si tani 10, kombora linachimba, yani yamechimba mpaka yameenda kumuua kule chini, chini ya ardhi. Cheze na Myahudi namna alivyo. Sasa huyu Ayatollah wangeshindwa kumtafuta. Maana yule Ibrahim Raisi yule ndo anajua yule alikuwa na misimamo ya kweli ya kupinga hiki kinachoendelea dhidi ya Myahudi. Lakini sio Ayatollah. Ayatollah yani naona ni kitu tofauti kabisa, iko tofauti kabisa. Ndio maana nakuambia hapana, hiki kisasi ni danganya toto. Hiki kisasi sio kisasi kweli useme eti hiki ni kisasi kweli, nani kaamua kulipa kisasi Mwajemi. Hivi inawezekanaje viongozi wale waliokufa Inawezekanaje leo hii? Kwa sababu ukumbuke pia nani huyu Mwajemi anasema kuwa tunataka Myahudi aache kufanya operation anayoifanya kule Gaza ambayo ndio inaendelea kuua watu na hivyo kwa na sisi sasa tumeamua kulipa kisasi. Ni kisasi gani cha dakika 12? Kama kweli Wajemi wameamua, wangeamua kwenda in full force kama alivyoenda Vladimir Putin pale Ukraine, na pale Ukraine akaendeleza sasa hayo mapigano hapo. Yaani wangeamua kwenda kwa namna hiyo hiyo, tungesema kweli huyu kaamua kulipa kisasi kweli, na kisasi anachokilipa kalipa kisasi cha kweli. Unashambulia dakika 12 alafu unasema umelipa kisasi na hakuna madhara yoyote. Sasa angalia, nisikilizie majibu ambayo Myahudi atakayoyatoa kwa Irani. Unisikilizie, uniambie. We angalia kile walichokifanya Hamas kile ile tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 7 mwezi wa 10 2023. Ile pale, maana unajua wao walisema wameonewa muda mrefu, miaka zaidi ya 75 tangu kuanzishwa kwa taifa la Wayahudi wamekuwa wakionewa, ndio maana wakaamua sasa waende, kwa sababu by the way ukumbuke kule Israeli kuna wafungwa karibia 6,000, sio karibia, ni zaidi ya 6,000 wako ndani ya Israeli. Kwa wao sasa wakaamua hawa wazee wa Gaza kuwa sasa inabidi sasa twende tukateke askari, ukateke askari Myahudi wa Kiyahudi, wakateke askari wa IDF ili kuilazimisha Israeli iingie kwenye mazungumzo na hawa wazee wa Gaza. Lakini matokeo yake iliposhindikana, askari ikabidi sasa wachukue raia wa kawaida wachomoke nao, na hiyo kutaka kuchukua raia wa kawaida kuchomoka nao, Israeli hakutaka kukubali. Israeli akaendelea kuwashambulia. Ndicho hicho kilichosababisha sasa uharibifu katika ule mji wa Ashkeloni na kuua watu zaidi ya 1,200. Ndiyo hii sasa, angalia kile alichokifanya, walichokifanya wazee wa Gaza leo kinawagharimu, ni kitendo kinachoigharimu Gaza mpaka leo tunapoongea. Wameshakufa watu huko sasa hivi itakuwa ni zaidi ya 180,000. Sasa je, Myahudi atachukua hatua gani? Lakini okay, hatua inaweza isiwe kubwa sana kwa sababu kukuwa na madhara makubwa sana ambayo yametokea. Ni majengo majengo tu, na mengine haya yameweza kutunguliwa na mifumo ile ya Iron Dome ya Israel. Hii ndio ametoka huko sasa Mwajemi anakuja anasema amelipa kisasi. Swali tunaulizana, hiki kisasi alichokilipa Mwajemi ni kisasi cha namna gani? Kisasi cha kuvamia dakika 12 huku makamanda wenu wanauawa kila siku, huku mnavamiwa kila siku. Upande ule wa Lebanon iko hivyo, njoo Gaza usiseme, njoo Yemen usiseme. Myahudi anajipigia anavyotaka. Myahudi huyu huyu kaua, yani anaua anavyotaka yeye. Umeona, mtu ambaye yeyote amekuwa ni nini, ni adui wa Israeli au adui wa Wayahudi anauawa haraka, kama hivyo huyu kiongozi wa nini wa Hezbollah alivyouawa hapo Lebanon. Sasa nyinyi hiki kisasi mnachosema mmeenda kulipa kisasi ni kisasi cha namna gani? Tuseme tu ule ukweli, Mwajemi amemuogopa Myahudi. Naombeni tu hili jamani, ndugu zangu, ni kwa leo mtanisamehe. Mwajemi amemuogopa Myahudi, anaujua muziki wa Myahudi, ndio maana ni ile baraguza tu, yani kuwatia moyo watu kuwa Mwajemi naye aonekane naye yuko vizuri, ndio maana yake. Lakini kifupi ni kuwa hapana, hiki alichokifanya Mwajemi sio kweli. Hiki alichokifanya Mwajemi hapana. Mimi huwezi ukanishawishi kuwa eti amelipa kisasi. Kisasi gani alichokilipa? Yani kisasi tungesikia kuwa labda waziri mkuu huyo wa nini wa Israeli hayupo. Unaona labda akapigwa kombora kama alivyopigwa kiongozi wa nani wa Lebanon kule. Hiyo ndio unatuma vikombora ambavyo yani kisasi gani hiki? Kisasi bwana ni Vladimir Putin. Yule mwamba ndo mimi namsifia sana. Yani yule kaamua kulipa kisasi kweli, na kisasi chake ndio hiki unachokiona mpaka leo kinaisumbua Ukraine. Kwa hiyo ndugu zangu, ndizo taarifa zilizoko huko kwa ndugu zenu hawa wa watu wa magharibi katika namna hiyo na katika kufanya mambo ya namna hiyo. Asanteni sana, ninaendelea kuwashukuru kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni.